Yote wamekataa naye. Tulisema tunataka Bwana Chiloba na wale wote ambao walihusika watolewe. Kuna barua ambayo iliandikwa sio na mwingine, lakini barua iliandikwa na Bwana Chebukati mwenyewe. Chebukati alisema sahihi yake ilitumiwa na maofisa wa IEBC kubadilisha matokeo ya kura kwenye station, kwenye polling stations 10,000. Pale ambapo walikuwa wanarudisha yetu chini, wanapandisha ya Uhuru. 10,000 polling stations wakitumia password ya Bwana Chebukati. Alimaliza Bwana Chebukati, Chiloba ajibu, hajajibu bado. Alisema kuna satellite phones TV ambazo zilitumiwa shilingi milioni 800,000 kununuliwa, zilienda wapi? Jibu, Bwana Chiloba hajajibu. Alisema Bwana Chiloba na wale wengine waliohusika wote wawekwe kando, hajawekwa kando. Sasa wanasema ati IEBC tayari sasa imeungana pamoja, and they are now united. They are going to do the elections as a united team. We are saying we are not ready to go back to an election with those teams. Hatukubali. Sisi tumeweka masharti. Tumesema wale wote ambao walihusika na wizi ya kura mpaka watoke, pamoja na commissioner ambaye anaitwa Bwana Guliye. Tumesema watoke, wasipotoka tutaenda kuwatoa. Sawa sawa. Sisi tumeambia Uhuru Kenyatta hawezi kututisha. Leo ameenda kufungua bunge. Bunge ambayo anafungua ni bunge 12. Yeye ni rais wa 11. Rais wa 11 hawezi kufungua bunge wa 12. Bunge wa 12 inafunguliwa na rais wa 12. Kwa hivyo yale ambayo ameenda kufanya leo ni mkutano wa PG ya KANU katika jengo la bunge, PG ya Jubilee katika jengo la bunge, sio kufungua state opening of parliament. Alafu anasema ati kuna mswada ambaye anataka kupeleka bungeni, sheria ya kubadilishwa, ati bunge ibadilishe sheria ya kura. And they want to introduce amendment to the election laws, kurudisha sisi kule ambayo tulitoka ya mwaka 2007. Tumekataa. Uhuru Kenyatta anataka kutangaza hali ya hatari, ajihadhari, ajihadhari, mpaka yeye ajue kwamba Wakenya wamekasirika na yeye, Wakenya wamekasirika na yeye. Na Kenya sio Uhuru Kenyatta, si William Ruto. Tunasema tuko tayari kwa uchaguzi, lakini sio kwa masharti yao. Kama wanasema hivyo, tunasema sisi tayari tulishinda. Sisi tulishinda. Sisi tulishinda. Wangapi wanasema tulishinda? Nione kwa mkono.
Amakwa mach. Joma jogi jokuoge.
Mahakama ilisema Uhuru hakushinda, sio? Sivyo? Sisi tumesema kama yale masharti tumeweka hayajatimizwa, hakuna uchaguzi tarehe 17 Oktoba. Hakuna uchaguzi, hakuna uchaguzi. Semeni hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Sisi tuko tayari, lakini kama yale masharti yatimizwa, Hakutakuwa na uchaguzi tarehe 17 mwezi ujao. We are saying today that we have tried to comply and we have tried to cooperate with the IEBC so that the necessary reforms can be introduced before the elections are held on the 17th of October. We said that we wanted all the officers of IEBC who participated in the rigging of the last elections to be removed before the 17th of October. We also said that the Supreme Court had given an order for the auditing of the ICT server that was used by the IEBC to record the elections. The IEBC is in contempt of court order. The court order said that we should be given access so that we can read and record only. That order was not complied with by the IEBC. And we are saying that we must get a complete access to the IEBC server before the elections can be held. We have also said that all the returning officers and presiding officers who participated in manipulation of the results should also be removed. We also have said that the chairman of the IEBC, Mr. Chebukati, wrote an internal memo to Mr. Chiloba in which he asked several questions, 12 questions, which he wanted Mr. Chiloba to answer. Those questions have not been answered. Today we are being told that the IEBC is now united, that they're now ready to conduct elections. We were invited for a meeting at the IEBC, but we were treated with a lot of contempt by the IEBC. We are saying that we are not ready to go for an election with the IEBC as currently constituted. We have given conditions under which we will participate in these elections. And we are saying that unless those conditions are fulfilled, there will be no elections on the 17th of October next month. This will be Azimio ya Kibera, ya kwamba kama yale masharti hayajatimizwa hakuna uchaguzi tarehe 17 mwezi wa 10. Sasa wangapi wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Sasa wacha nimpatie Stephen Kalonzo Musyoka.